Kwa nini? Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
Ati niko na Mpwemu adufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko Mpwemu Yera ubwiwe aserangura.
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua.
Ariko Mpwemu Yera ubwiwe aradusengera aniha iminiho itovugwa.
Hebu mwambie jirani yako, Roho huwa anaugua kwa ajili yako. Roho Mtakatifu huwa anaugua kwa ajili yako.
Oh, gira uwo mwitiranye uti Mpwemu Yera araniha iminiho itovugwa ku bwawe.
Unapomkosea Mungu, Roho anaugua.
Iyo umukoshereje Imana, iyo ukoshereje Uhoraho, Mpwemu araniha.
Hivi ulishawahi kutenda dhambi alafu ukajutia hiyo dhambi mpaka ukalia machozi?
Ubu umaze gukora icyaha ukumva kabisa ko icyaha kikuzigirije ukarira amosozi, ukumva urababaye iminsi ingahe wabuze amahoro kubera icyo cyaha.
Ukaugua hata siku ngapi, huna amani kwa ajili ya hiyo dhambi? Lakini kanisa la leo mtu anatenda dhambi macho makavu.
Ariko ishengero rya none iyo bakoze ibyaha basigara umengo n'amaso yumye,
Yaani anakuja kanisani macho ni makavu,
akaza mu rusengero amaso yumye yumye umengo ntacyo yakoze.
na wakati ametoka kutenda dhambi hata dakika mbili hazijapita.
Ariko kandi akuvuye gukora ibyaha n'iminota ibiri n'inzira, n'umutima wo kubabara wo kuvuga ati iki ni icyaha naragikoze cyantandukanye n'ubwiza bw'Imana cyankuye imbere
Yaani hata roho ya uchungu ndani kwamba hii dhambi niliyoifanya imenitenga na uwepo wa Mungu, imenitenga na uso wa Mungu, nikautafute uso wa Mungu kwa bidii.
norondera.
Ngoja nikwambie, ndio maana leo makanisa yetu hayana Roho Mtakatifu.
Ati nicyo gituma amashengero yacu uyu munsi atagira Mpwemu Yera.
Unanielewa? Unanielewa?
Mbega uriko uratahura?
Kanisa la zamani,
Ishengero rya kera
watu ikifika muda wa ibada, kanisa zima linafurika Roho Mtakatifu.
hageze umwanya wo gusenga, aha, ishengero ryose ryaca ryuzura Mpwemu Yera, abantu bagaca bavuga mu ndimi, abasore, inkumi, abamama, akuzura Mpwemu.
Watu wananena kwa lugha, si vijana kwa wazee, wa mama, wa baba, anafurika Roho. Leo hakuna.
Ariko uyu munsi ntibikiriho.
Unafikiri kwa sababu gani?
Wibaza ni kubera iki?
Biblia inasema hivi, kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Bibiliya iravuze ati kubw'ubugarariji kwiyongera urukundo rwa benshi ruzohora.
Maasi yanapoongezeka, neema huwa inapungua ndani ya kanisa.
Uko ubugarariji bwiyongera ubuntu buragabanuka mu rushengero.
Unanielewa mwana wa Mungu?
Uriko uratahura muntu w'Imana?
Wangapi wananielewa hapa?
Ni bangahe bariko barantahura?
Wangapi wananielewa hapa?
Ni bangahe bariko barantahura?
Kwa sababu maasi yameongezeka ndani ya kanisa,
Kuko ubugarariji bwiyongereye mu ishengero,
ndio maana neema imepungua.
nico gituma ubuntu bwagabanutse. Yesu, samehe Bwana.
Yesu. Oh, Yesu tusaidie. Asante Mungu. Oh. Haleluya. Watu waliona dhambi ni kama kitu cha kawaida tu.
Abantu babona ibyaha ko ari ibintu bisanzwe.
Tusizoelee dhambi wapendwa.
Oya, ntitumenyere ibyaha, ntitumenyere ibyaha.
Roho analia mbinguni, analililia kanisa la leo.
Turabe mu ijuru, turabe mu ijuru, bariko bararira ishengero rya kino gihe. Tusamehe Bwana wangu, samehe Bwana, samehe Yesu, samehe Bwana.